Nikasema oho, kumekucha. Neno albadi mimi najua vizuri. Nikasema hapa nianze kujisalimisha. Unaambiwa ukijua ni mwizi, alafu tayari kwamba watu wameshakuzingira, usikae kimya. Bora ukubali mimi ni mwizi, ili kama kuna watu wenye huruma watakusamehe.
Sasa utafanyaje na jamaa amekufinyia 15,000?
Tayari nishatubu. Nishatubu na nimetangazia umma, Watanzania wote washajua kwamba malaika wa Simba nilifinyiwa 15,000. Kwa hiyo mimi nimetubu kwamba hii albadi mashio ukisoma basi mimi nisiwepo katika msafara.
Awepo nani sasa?
Hao hao.
Kina nani wawepo malaika? Mbona tuambie vizuri bana, nani na nani awepo kwa mfano?
Hawapo. Sio la familia, si akina Mangungu.
Mangungu na nani?
Wako wengi ndugu yangu. Namshauri hata ndugu yangu. Sawa. Ahmed Ally na pia namshauri sana. Atubu mapema. Kwa sababu swala pia halitamwacha. Hili swala halitamwacha. Wako wengi ambao wanahudumu klabu ya Simba. Kwa hiyo tunaenda mbele tunarudi nyuma ni kwa sababu ya kuweza kuweka sawa haya mambo. Lakini klabu yoyote leo hii tunaona Engineer Hersi, tunaona Yanga Africa, yani kwamba ukiangalia Yanga sasa hivi, sawa, kila shabiki hana tabasamu zuri, kila shabiki unamuona sura yake ina nawili. Yaani ukimwona mshabiki wa Yanga sasa hivi kama hana matatizo, kuma matatizo anayo, ni kwa sababu wanafurahishwa na mwendelezo wa klabu yao na performance ya klabu yao, lakini uongozi bora wa Engineer Hersi. Mimi kuna wakati naomba watu wa Yanga watu kidogo tubadilishane, Mangungu aende Yanga, Engineer Hersi aje Simba, ili nao pia Yanga kidogo wapitie maumivu kama tunapitia sisi. Yaani sisi tunapitia maumivu ambayo mpaka wakati mwingine mimi na mechi nafungwa na Azam, natoka pale sijielewi, nikaa natafuta hivi mimi na jinsia gani? Na jinsia ya kike au jinsia ya kiume? Jinsia yangu yani naishika sioni.
Wewe ilikuwaje sasa?
Kuchanganyikiwa, yani kwamba unapigwa, yani kwamba unapigwa, unapigwa tena, unapigwa, unapigwa tena. Yaani hapo umepigwa, hujakaa unapigwa, unakaa unapigwa. Kwa hiyo mpaka akili kama imevurugika. Haya yote ni kwa ajili ya Mangungu. Mimi niombe tu. Niombe. Hii safari ni safari ambayo kwamba tumejiandaa. Lakini Mangungu, mimi malaika wa Simba hata siogopi. Utanikamata nikitoka nitaendelea kukusema. Hakuna kiongozi ambaye asiosemwa. Na kama hutaki kusemwa basi achana sawa utawala, achana sawa uongozi, kaa nyumbani, ongoza familia yako.
Okay, sasa tumeona Malaika mmetambulisha kocha jana. Wewe kama shabiki na mdau wa mpira hapa nchini Tanzania, nini maoni yako kuhusu kocha huyu mpya wa klabu ya Simba ambaye tumeona pia kule akiwa akifundisha Stellenbosch? Una matumaini yoyote au mtazamo wako ni upi kuhusiana na kocha mpya wa Simba sasa baada ya kuondoka kocha Mishishi?
Mimi mtazamo wangu, tumetambulisha kocha, ni jambo zuri sana. Ni kocha ambaye tukimfuatia status yake ni nzuri. Lakini kama unarudisha nyuma, lakini shida sio kocha. Simba shida sio kocha. Klabu ya Simba haina matatizo na masuala ya kocha au makocha. Kama uongozi huu bado hujakaa na kukaa chini na kubadilika, ndugu mwandishi wa habari wa Tanzania, Simba tutabadilisha makocha mpaka hata tukimchukua nani, tukimchukua Boloza Mwamposa, sawa, haende pale ataonekana pia Mwamposa na pia ana mapepo. Yaani ile Simba sasa hivi, yani kama tuna, yani kuna pepo ambayo pale. Lile pepo lile kwamba linatuvuruga kila mtu, yani linatuvuruga na kiasi kwamba mpaka viongozi wanakuwa hawajielewi. Kwa hiyo kocha yule sio shida. Na mimi sitaki kumzungumzia kocha leo. Nahitaji nianze kuona uongozi wa Simba umebadilika kwa asilimia ngapi. Kama uongozi hautabadilika, kama uongozi utabaki ule ule, ninarudia kusema pale, hata tumlete Guardiola, hata tumlete Arteta, hata tumlete Klopp, sawa, hata tumlete Diego Simeone, hata tumlete kocha gani klabu ya Simba, wale shida pale ni uongozi umeoza. Yaani uongozi wa Simba umeoza. Na Umeoza zaidi ya kuoza, yani umeoza. Niseme tu muda umefika. Simba viongozi watoe Simba yetu, sisi tuchukue Simba yetu. Ila kwa kocha no comment.
Wanasema ni kocha la makocha lile, labda pengine mashabiki wa nyuma mwiko wanasema hivyo.
Unajua ni mwiko wao wanafurahi kila jambo, kwa sababu wanajua tatizo sio kocha. Na ndio kusema nyuma mwiko wanajua tatizo sio kocha. Hali kama kila siku anajipimisha kifua, anasema jasusi bado linaendelea kufanyaje, linaendelea kuishi katika kambi ya Simba. Na ni kweli jasusi lake liko sahihi, kila taarifa anayo.
Unahisi nani anatoa siri za Simba wewe?
Allah, unataka nirudie mara mbili?
Wewe unavyoona
Anafahamika Mangungu pamoja na Matola.
ndio anatoa siri.
Yes.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Matola yeye hafurahishwi Simba ikishinda.
Yupo mission pale. Matola na Mangungu wapo kimission. Hawapo kwa ajili ya kuipambania klabu ya Simba.
Sawa. Mwisho sasa tunataka kufahamu mtazamo wako ni upi, maana tumeona pia kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na alichokisema Engineer Hersi wakati kwenye kikao akisema kwamba klabu ya Simba ina matatizo ya kiutawala. Amezungumza hayo na kutolea mfano klabu ya Simba na akicheza baadhi ya klipu zikionyesha mashabiki wakilalamika kuhusiana na klabu ya Simba. Maoni mbalimbali yametolewa, watu wametoa maoni mbalimbali kwamba labda pengine hakutakiwa kusemea pale. Ni kweli Simba ina matatizo lakini hakutakiwa kusema pale. Lakini pia wengine wakisema kwamba alikuwa sahihi kuzungumzia kitu ambacho kinachoendelea au ukweli unaoendelea katika klabu ya Simba. Maoni yako ni yapi Bwana Malaika?
Unajua kuna hata watumishi wa kiroho au watumishi wa Mungu, kuna maneno mengi sana wanatufundisha. Ufundishaji au namna kumponya mtu, kuna njia nyingi sana za kumponya mtu. Engineer Hersi ametumia au katumiwa, yani ile katumiwa njia ile ili kwamba Simba tupate kupona. Unaona, baada ya Engineer Hersi kuongea maneno, tumemwona Mangungu na pia kafanya press. Kafanya press akamjibu. Sasa kile alichomjibu amemjibu sivyo ndivyo. Pale ndipo tumeenda kudhihirisha kwamba kweli alichokisema Engineer Hersi, kweli Simba tuna changamoto ya uongozi. Lakini tusingemjibu Engineer Hersi, tungekuwa tumetulia. Sisi viongozi wangekaa, kwa nini Engineer Hersi ameenda kutufedhesha kule? Na kwa nini amesema kwamba Simba tuna changamoto ya uongozi?